Nam, shukran sana Duncan Mutua kwa taarifa hiyo. Mahakama Kuu imeamuru kuwa majibu ya kesi iliyowasilishwa dhidi ya uundwaji wa jopo la kitaifa la wataalamu wa fidia kwa waathiriwa wa maandamano na ghasia za umma. Jaji Chacha Mwita ameagiza kuwa hati zote za kesi zisambazwe mara moja kwa wahusika. Serikali imepewa muda wa siku 7 kuwasilisha majibu yao rasmi kwa ombi na hati za kesi. Walalamikaji ama walalamishi nao watakuwa na siku 7 ambazo watazitumia kuwasilisha maombi na nyongeza iwapo kitahitajika, pamoja na hoja zingine ambazo zinahitajika. Magare Gikenyi ambaye amewasilisha ombi la kusitisha kuundwa kwa jopo hilo anadai kuwa rais alikiuka katiba kwa kuunda jopo hilo bila mashauriano na Tume ya Huduma za Umma, akitaja ibara ya 132 kifungu cha 4 inayobainisha kuwa ofisi ya umma inaweza kuanzishwa tu kwa mapendekezo na tume hiyo. Katika ombi lake, Daktari Magare anahoji kuwa fidia kwa waathiriwa wa ukiukaji wa haki tayari ni jukumu la taasisi huru kama vile mahakama, Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu KNCHR, IPOA na vilevile shirika la ulinzi wa waathiriwa na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP.